Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Niite Apotre Jean Baptiste Paluku Mulovery na mke wangu ni Janet Masika. Ninakutakia amani na salama siku zote katika maisha yako. Nilikuwa na neno ambalo Mungu ameweka kwenye moyo wangu. Nikwambie hivi tu kwamba magumu ama shida ama tatizo ama magonjwa ama jambo fulani ambalo ungetaka uweze kupata suluhisho kwa haraka, kama linachelewa haimaanishi kwamba Mungu hakujui ama halitatatulika. Sijui kama mimi natumia msemo mzuri. Ni kwamba shida, ombi, tatizo, mambo fulani ambayo unapitia ndani, vita, kukosa kujibiwa, kupata ama kupata, haijalishi jitihada gani uko nayo, umejitahidi namna gani, lakini jambo halitatulike mpaka wakati jamii, watu, taifa, marafiki, huenda na kanisa lako, huenda na viongozi, hata wachungaji wamekushakia na kushakia wito wako, na wanashakia kuwa kwako, na hata pia rafiki, mume ama mke. Wengi wamesema unahitaji ufungulivu, umelaaniwa katika familia yako, kuna mahali umefungwa, unahitaji uchunguzi, unahitaji kirdam. Haijalishi hayo yote yametokea, umeomba na umeomba maombi ya kila namna, hauwezi ukamsurutisha Mungu. Mungu anatenda kwa wakati wake. Maandiko nasema kila kilicho na mwanzo kina mwisho. Kuna mwisho wa ile magonjwa, kuna mwisho ya ile magumu, kuna mwisho. Hata katika dunia hii watu wengi wamecheza na dunia na mambo ya dunia, na dunia hii kuna mwisho. Asiye na mwisho ni Mungu tu, maana yeye ndiye uzima wa milele. Yeye ndo mwanzo na yeye ndo kila kitu na ndo mwisho. Maandiko nasema yeye ni Alfa na Omega, mwanjilishi na mwenye kumaliza ni yeye. Kwa hiyo magumu uko napita ndani, shida uko napita ndani, magonjwa ambayo uko nakutesa. Ndio wakati mtu uko katika shida, mind yake, akili yake haikai sawa, akili yake haikai sawa. Kuna mambo ambayo angefikiria kufanya, lakini kwa sababu kuna shida linamsonga hayafanye. Usikate tamaa. Ni jambo ambalo naweza kuambia kwamba usikate tamaa. Haijalishi mambo gani uko unapitia ndani, yale mambo ambayo uko unapitia ndani yanaye tarehe ya kukua expired. Kama vitu ya dunia watu wamevitengeneza vyakula pamoja na mambo, inakuwa na matarehe za mwanzo walivyovitengeneza, na baadaye inakuwa na tarehe ya kuisha, kwamba iko expired, na ukaikula hii chakula ama product ama dawa inaweza kuleta madhara katika maisha yako. Magumu uko nayo na Mungu ameruhusu upite katika magumu yale. Si yeye Mungu amekupatia magumu, lakini Mungu anaruhusu magumu yale yawe ni kusudi utukufu ipate kumrudilia Mungu. Magonjwa yako, shida zako hazitakuua, hapana. Inawezekana kariere yako iko kama inaharibika, mambo yako hayaendeke, mpango yako hayaendeke. Uko na mpango mzuri, projet nzuri. Unapoongea projet zako mbele ya watu, unashtuka wao ndo wako nafanya zile projet, kwa sababu we hauna. Ndugu mpendwa, nataka kuambia story ya mtu mmoja. Kulikuwa mtu mmoja ambaye amegonjwa muda mrefu, amegonjwa muda mrefu. Na katika kugonjwa kwake amepata bahati ya kuchukuliwa mahali ambapo watu wengi wako napata uponyaji.
Mimi na wewe hatujui kama alikuwa ameenda kwa madaktari, ameenda huko, amelipa pesa, ameenda kule na kule, kwa sababu kama alienda kuachwa pale, inamaanisha kwamba hawakukuwa na pesa ya kwenda kumtafutia mahali fulani anaweza akapata uponyaji. Nikusema si kwamba Biblia inasema, ni kusema kwamba walipima kutafuta msaada ya huyu mtu hawakupata, lakini mahali ambapo wanaona kwamba watu wako napona, na yeye akawekwa pale. Kweli ni kwamba alipata watu wa kumpeleka pale, lakini wanapomtupa ndani ya maji, kile kisima kinapochemushwa, hakukuwa, kwa sababu alikuwa mdhaifu, amepooza. Maandiko nasema kulikuwa watu wa magonjwa ya aina mbalimbali. Sijui kuko magonjwa aina mbalimbali, sijui magonjwa gani uko nayo. Katika kile kisima kinaitwa kisima cha Bethsaida, kulikuwa watu ambao kuna kasa, watu ambao kuna diabete, watu ambao kuna leukemia, watu ambao kuna malaria mingi, watu ambao kuna homa, watu ambao kuna vikohozi. Ile vikohozi ambao nasikia ni kikohozi ambao kikuu. Watu ambao wako na epilepsy, watu ambao wako na magonjwa ya mifupa, mishipa, ngozi, minofu, kila magonjwa ya kila namna ilikuwa napata kupona. Na huu mgonjwa naye maandiko nasema alikuwa mgonjwa ambao Biblia inamuidentifie ugonjwa wake ilikuwa na muda ya miaka 38. Ugonjwa wake ilikuwa na muda wa miaka 38. Na huu mtu katika yale wakati alipoanza magonjwa, naanza wakati alipoanza magonjwa alipofanya miaka 5, daktari ama mganga ama mponyaji ambaye atakayemponya naye njoo akazaliwa. Ni kusema ugonjwa wake umeshindia dokta mwenye ataweza kumtibu, kisha miaka 38 njoo amezaliwa. Ni kusema ule mtu aliyekia mtibu ama dokta ambaye atakia kumtibu alikuwa na miaka 33 wakati alipokutana na mgonjwa yule. Angalia, yeye kwa age ama miaka ya huyu mtu alikuwa mkubwa kuliko yule aliyekia kumponya. Ndio maana ndugu mpendwa, msaada wako utatoka mahali ambapo usipozania tu. Kitu ambacho unaweza kukiona na haukisamini na haujui kwamba huyu ama yeye ama hapa ndo msaada itatoka. Kwa kifupi natafuta kuambia kwamba Mungu ana njia zake nyingi. Uniambie, huu mtu kuna siku imeweka, laiti ungejua siku utakavyopona. Ungejua siku utakavyopona. Mungu usimsurutishi, lakini unamsiplie ama kumsii Mungu. Na haijalishi mara ngapi unaweza ukamsii Mungu. Unaweza kukamsii Mungu na kama muda haijafika, kama muda haujafika, ndugu mpendwa, wengi ndio unaona kutanisha wanatoka katika imani, wanaenda kutafuta waganga wa kienyeji. Hata kama unaenda huko kote kule, hakuna msaada utapata. Msaada wako iko katika mkono ya Bwana, maisha yako katika mkono ya Bwana. Maandiko nasema kwamba huyu kijana alikuwa mgonjwa katika muda wa miaka 38, na ule aliyezaliwa atakayemponya amekuja kuzaliwa kisha miaka 5. Niambie, katika siku tulizo nazo na katika zile nyakati ni kwenda, mtu wa miaka 5 ya ugonjwa alikuwa na stress za namna gani? Magonjwa ya maumivu, shida, matatizo. Ingekuwa we leo katika miaka 5 ya magonjwa, miaka 5, miaka 5. Kumbuka mwaka mmoja iko na miezi 12 tafadhali. Mwaka mmoja iko na miezi 12 na mwezi mmoja iko na masiku ngapi? Mwezi mmoja iko na siku 40, 30 tafadhali. Sasa hesabia mwaka moja katika zile siku ni siku ngapi? Sasa miaka 5. Ule hakukuwa tu na miaka 5. Niambia miaka 5 njoo msaada wake amezaliwa ni bebe mu miaka 5.
Il fallait angoye mwaka mwezi, miaka 20, 30, 30, miaka 38 njo ule mtu akomae awe mtu mzima. Biblia inasema kwamba ule aliyezaliwa alikuwa ni Yesu, na alipozaliwa alizaliwa na mission spécifique, mission spéciale. Na Biblia inasema kwamba, mimi nazoea kusema kwamba hauwezi ukaponyeshwa na kila munganga yoyote. Ndio maana unaweza kufika kwa munganga ambaye alitunza ule jana na ule anakosa kupona, lakini unafika kwake anakugusa na unapata uponyaji. Ndio kusema kwamba wengi wa mahama makanisa na makanisa na makanisa na makanisa ya kusema kwamba kwa mtumishi hakuna upako, kwa mwombaji hakuna upako, kwa hiyo hakuna upako. Mmewekwa mikono na viongozi na watumishi aina tofauti kwa kutokukuwa na uvumilivu na kungojea. Kukosa kungojea itakufikisha mikono ya watu ambao wanako possédé, na katika kufika katika na ukifika katika mikono ya watu ambao wako possédé, watakupossess, utakuwa possédé pia na mapepo na maimposition de main. Wakati mwingine unapopita katika shida, ujua kwamba shida haiwezi kukupata kama Mungu akuruhusu. Kitabu cha Waroma sura yake ya 8 mstari wake wa 28, maandiko nasema kwamba yote yanawezekana kwa wote ambao, kwa wale wanaompenda Mungu.